Tumsifu Yesu Kristo. Karibuni katika tafakari ya neno la Mungu leo ikiwa ni Dominika ya tano ya kipindi cha Pasaka. Na somo letu la kwanza linatoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 9 aya 26 hadi 31. Somo letu la pili linatoka katika waraka wa kwanza wa Yohane sura ya 3 aya 18 hadi 24. Na Injili inatoka katika Injili ya Yohane sura ya 15 aya ya kwanza hadi ya 8. Tusikilize Injili. Yesu aliwaambia wafuasi wake, "Mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa huliondoa, na kila tawi lizaalo hulisafisha, ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu, nami ndani yenu. Kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Kaeni ndani yangu, nami ndani yake. Huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu hukusanya na kuyatupa motoni, yakateketea. Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni mtakalo lolote, nanyi mtatendewa. Hivyo hutukuzwa Baba yangu kwa vile mzaavyo sana, nanyi mtakuwa wanafunzi wangu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo. Ndugu zangu katika Kristo, katika Dominika yetu hii ya tano, mwaliko ambao Yesu Kristo anatupatia siku ya leo, tuweze kubaki ndani yake ili tuweze kuzaa matunda mema. Kristo anajifunua kwetu siku ya leo katika Dominika hii kama mzabibu mwema, mzabibu wenye kuzaa matunda yaliyo mema. Dominika iliyopita Kristo alijitambulisha kwetu kama mchungaji, mchungaji ambaye anatoa uhai wake kwa ajili ya kondoo. Na leo anatualika si kwamba yeye ni mzabibu wa kweli na sisi tu matawi yake, ni sehemu ambayo ni sehemu ya mti ama mmea huu wa zabibu ambapo Kristo anazaa matunda yaliyo mema ndani mwetu. Na hivyo anatualika kwamba ili tuweze kuzaa matunda yaliyo mema, ili tuweze kuzaa zabibu iliyo njema, lazima tukae ndani yake, lazima tumkubali yeye. Kristo anapotoa maelezo haya juu ya zabibu njema au zabibu nzuri, yuko katika mazingira ambayo zabibu ilikuwa inazalishwa ama ni tunda ambalo lilikuwa linapendwa sana. Na kadiri ya mazingira hayo kwamba zabibu kwa tabia yake inachukua muda mrefu ili iweze kuzaa matunda. Inahitaji uangalifu pia mkubwa ili iweze kutoa matunda yaliyo mema. Wanavyodai ni kwamba inahitaji hata miaka 3, lakini mkulima lazima achukue muda mwingi, atumie muda mwingi kuweza kuangalia zabibu hiyo ili iweze kuzaa matunda. Na kuna nyakati ambapo anahitajika kwa ajili ya kutrim ama kutoa yale matawi ambayo hayastahili, yanaingilia na kushindwa kufanya mmea uweze kuzaa vizuri. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya mkulima, na kuhakikisha kwamba matunda yanapoanza kutoka basi yasije yakashambuliwa na wadudu, yasije yakashambuliwa na ndege. Kwa hiyo ile protection anaifanya kubwa ili apate matunda yaliyo mema au matunda mazuri kwa ajili ya biashara na vitu vingine. Kwa Kristo anatumia mfano huo akijaribu kuangalia mazingira hayo. Na Kristo anasema kwamba yeye ni mzabibu mwema, sisi ni matawi, na Mwenyezi Mungu ndiye mkulima. Kwamba Mwenyezi Mungu ametuweka hapa duniani mfano wa mbegu ya zabibu ili tuweze kuzaa matunda yaliyo mema. Hategemei mavuno hayo labda kwa siku moja. Tunasema mzabibu uliweze kuzaa unahitaji angalau miaka 3, lakini Mwenyezi Mungu anatupa muda wa kutosha mimi na wewe ili tuweze kuzaa matunda yaliyo mema, zabibu iliyo njema. Lakini tunapozaa pengine hayo matunda yaliyo mema, tunapitia changamoto, tunashambuliwa pengine na wadudu ama na ndege, kwa sababu ndio inayopenda zabibu ama inayopenda kula hizo zabibu. Lakini ndege hao ama wadudu hao ni dhambi. Tunatamani tuwe watu wema, tunatamani tuwe watu wa kutoa msaada, lakini tuna vilema vyetu, tuna uchoyo, tuna hasira, tuna majivuno. Hivyo ndio vitu vinavyotufanya tushindwe kuzaa matunda yaliyo mema. Kristo anatuambia siku ya leo, yeye ndiyo mzabibu mwema. Lazima tumwangalie yeye kwamba alikuja duniani, kwamba akitambua kwamba tuna madhaifu hayo. Sasa yeye ambaye amekamilika, ambaye anamfuata Mwenyezi Mungu, ambaye ndiye mkulima, atuonyeshe namna gani ya kuzaa matunda yaliyo mema. Na ili mimi na wewe tuweze kuzaa matunda yaliyo mema, lazima tukae ndani ya Kristo. Lazima tumkubali Kristo, tuunganike na Kristo. Na ndio jambo la kwanza ambalo tunajifunza katika somo letu la Injili siku ya leo. Ili tuweze kuzaa matunda mema, lazima tukae ndani ya Kristo. Na tunakaaje ndani ya Kristo? Kwa njia ya sala. Tuweze kupenda sala, tuunganike na Mwenyezi Mungu kwa sala, tukianzia katika familia, tukienda kwenye jumuiya zetu za kitawa, tupende sala, tuunganike na Mwenyezi Mungu kwa njia ya sala. Tupende sakramenti za kanisa, tupende sakramenti ya kitubio, ambapo tunapodondoka katika dhambi, tunaposhambuliwa na dhambi, basi tukimbilie huruma ya Mwenyezi Mungu ili aweze kutuponya roho zetu. Tupende sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ambapo tunakutana na Kristo mwenyewe ambaye anajifanya chakula kwa ajili ya mimi na wewe, anajifanya sadaka kwa ajili yangu mimi na wewe. Tupende sakramenti. Na pale ambapo pengine hatujaweza kubariki ndoa zetu, tuweze kupata sakramenti ya ndoa ili tuweze kushiriki kikamilifu hizi sakramenti zingine ambazo tunapata kikwazo kwa sababu hatujabariki ndoa. Lazima tuunganike na Kristo kwa njia ya sala, kwa njia ya sakramenti. Lazima tukubali jambo la pili, lazima tukubali Mwenyezi Mungu aweze kutubadilisha. Tunapomkubali Kristo ndani ya maisha yetu, lazima tumuombe Mwenyezi Mungu pia atubadilishe. Aondoe haya magugu, akate yale matawi ambayo yanatufanya tushindwe kuzaa matunda yaliyo mema. Na Mungu anatupa hiyo neema ya kuweza kufanya yote hayo. Mungu anatupa neema ya kuweza kushinda mwovu shetani. Mungu anatupa neema. Ni jukumu langu mimi na wewe kukubaliana na neema hiyo na kufanya mabadiliko ya ndani.
Lakini mara nyingi hatuioni hiyo neema na tunafanya mambo yetu sisi wenyewe. Yawezekana upo hapa kanisani unasema tumeunganika na Mwenyezi Mungu, lakini mawazo yako yako mbali. Pengine unataka ufanye ovu baada ya hapa. Pengine kuna mtu umemwekea hasira, unasema ngoja nitoke kanisani, utaniona, utanieleza vizuri. Pengine unataka umnyang'anye mtu kitu. Pengine unataka ukafanye maamuzi mabaya ambayo yanaweza akaathiri maisha ya mtu mwingine. Hiyo yote ni changamoto, hiyo yote ni vilema, lakini Mungu alikupa neema hiyo, anaendelea kukupa neema kwamba uweze kushinda hayo mabaya ambayo unajaribu ama unafikiria kwenda kuyafanya katika maisha. Unapomkubali Kristo, maana yake ya kukubali aweze kukubadilisha, akate hayo matawi, hivyo vilema ambavyo uko navyo ndani mwako. Lazima umkubali Kristo. Yawezekana pengine unafurahi hata wengine wanavyoteseka. Yaani kwako unapoona kwamba mtu fulani anateseka, kwako una enjoy, unaingia chumbani unafurahi, unasema yeye nimewakomesha siku ya leo na watanitambua. Kwako ni furaha unapoona wenzako wanateseka, kwa una enjoy kilema hicho. Hilo ni tawi linalokufanya ushinde kuzaa zabibu iliyo njema. Kristo anatuambia ili tuweze kuzaa matunda yaliyo mema lazima tukae ndani yake. Na tunapokataa kukaa ndani yake, maana yake tunanyauka, tunakuwa katika hali ya dhambi, hatuwezi kuzaa matunda. Na lengo letu sisi tuweze kuzaa matunda yaliyo mema, na tusije tukasema kwamba haiwezekaniki. Hapana. Mwenyezi Mungu kila mtu amempa kipaji, amempa karama, amempa uweza wa kuweza kuzaa matunda. Ni kwa sababu ya dhambi, ni kwa sababu ya machukizo ambayo tunamfanyia Mwenyezi Mungu, tunashindwa kuzaa matunda yaliyo mema. Mwenyezi Mungu kila siku anataka tubadilishe. Tumeona katika somo la kwanza namna Mwenyezi Mungu alivyokuwa na mpango na Paulo. Paulo baada ya kulitesa kanisa la Mwenyezi Mungu, kuwatesa Wakristo wa kwanza, kuwaua, anambadilisha. Hakuna kitu kinachoshindikana mbele ya Mwenyezi Mungu. Na anapobadilishwa Paulo sasa anatumwa, lakini anapokwenda kidogo inakuwa ni ngumu, watu wanashindwa kumpokea kwamba si ndio huyu alikuwa ni mtesi. Lakini tumesikia mtu ananyuka anasema kwamba sasa amebadilika kweli kweli. Hakuna jambo linaloshindikana kwa Mwenyezi Mungu. Hakuna mtu anaweza kusema kwamba mimi siwezi kubadilika. Mwenyezi Mungu anatupa nafasi kila siku ya kuweza kubadilika. Kama aliweza kubadilika Paulo, mimi na wewe tunashindwa nini? Kristo anatuambia tena, ili uweze kuzaa matunda yaliyo mema, lazima ukae ndani mwake. Na matunda mema ambayo Kristo anataka sisi tuweze kuzaa, tuweze kuwa watu wa furaha, watu wa amani, watu wa kuondoa chuki, hasira na mambo mengine ambayo hayastahili katika maisha yetu. Hayo ndio matunda mema ambayo Kristo anaongelea, na sio mambo mengine ambayo tunafikiria katika mioyo yetu. Tumwombe Mwenyezi Mungu atusaidie, atuongoze ili tuweze kuzaa matunda yaliyo mema. Tuwe matawi yenye kuzaa matunda. Tumkubali Kristo katika maisha yetu, atusaidie tuweze kuzaa matunda yaliyo mema. Hakuna jambo jingine. Tutahangaika kwa mambo mengine mengi, utakesha hapa, pengine kusali sana, lakini kama hakuna transformation ya ndani ni kazi bure. Mkubali Kristo, unganika na Kristo kwa njia ya sala. Kristo huyu akupe neema ya kuweza kushinda dhambi, na wewe ujitahidi kuacha yale makando kando ambayo yanakufanya uonekane kwamba haustahili. Mfano wa Paulo alionekana kwamba hastahili, lakini sasa anakuwa ni mtu mwema. Usikate tamaa na kusema kwamba mimi siwezekaniki tena sasa.
Hapa ndio mwisho wangu? Hapana. Mungu anakupa nafasi nyingine ya kuweza kubadilika, uweze kuzaa matunda, matunda yaliyo mema, ili mwisho wa siku tuweze kuwa watu wema, tuweze kuwa watu watakatifu. Niwatakie Dominika njema. Tumsifu Yesu Kristo.